Ninakusalimu, hujambo? Karibu katika kipindi cha leo ambacho natamani tujadili pamoja katika habari ya maombi. Karibu katika saa hii njema ya maombi. Siri ya kufumba macho unapoomba. Umewahi kujiuliza kwa nini tunafumba macho wakati wa kuomba? Je, ni desturi ama kwa sababu tumezoea ama tumezaliwa kanisani tukakuta watu wakiwa wanaomba wanafumba macho? Ziko sababu za kimwili na kiroho zinazofanya mwombaji afumbe macho wakati wa kuomba, na tunafumba macho yote ya mwili na ya rohoni pia, ili kuruhusu Mungu kufanya prosija zake mwenyewe bila sisi kuingilia. Labda unaweza ukajiuliza pia swali, umewahi kuwaza kwamba kwa nini wagonjwa wa operation kabla ya procedure wanalazimika kuchomwa sindano ama dawa za usingizi ili daktari aweze kufanya operation yake vizuri? Ziko sababu kubwa tatu ambazo zinafanya mgonjwa achomwe dawa ya usingizi. Sababu ya kwanza ni kuondoa maumivu. Sababu ya pili ni kupunguza anxiety ama wasiwasi. Mgonjwa anapoachwa kuwa conscious, mara nyingi anapata wasiwasi, anakuwa na mawazo ya kwamba procedure itakuwaje. Kwa hiyo kitendo cha kumuona daktari akifanya operation, akikata ogani zake, inaweza kumfanya kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ule unaweza ukabadilisha mapigo ya moyo, unaweza ukaongeza ama kupunguza pressure na changamoto zingine nyingi. Lakini sababu ya tatu ya kwa nini mgonjwa anachomwa dawa ya usingizi ni kutuliza ama kufanya muscle relaxation, ama kwa Kiswahili tunasema ni kufanya ile misuli iweze kulegea. Sasa ndicho kilichofanyika katika operation ya kwanza katika bustani ya Eden. Wakati Mungu anafanya operation yake ya kwanza kwa Adam, anatoa ubavu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 anasema Mungu akampa Adamu usingizi, Adamu akalala. Kisha Bwana akatoa ubavu kutoka kwa Adamu akamtengenezea mwanamke. Kwa nini anaruhusu Adamu kulala? Kwa sababu operation ya Mungu, procedure ya Mungu haihitaji intervention ya mwanadamu kwa namna yoyote. Unapopeleka maombi yako kwa Mungu, mpatie Mungu utukufu wote. Mwachie Mungu afanye kila kitu. Wewe lala, tulia, fumba macho yako kimwili na kiroho, mwache Mungu yeye afanye, kwa sababu anayajua mahitaji yako kuliko unavyojifahamu wewe. Na ndiyo maana katika operation daktari anapewa utulivu huu, mgonjwa anaruhusiwa kulala ili daktari aweze kufanya procedure ama operation kwa utulivu bila kuingiliwa, maana vinginevyo anaweza akajeruhi ogani zingine ambazo hazijakusudiwa katika operation hiyo. Kwa hiyo hata utakumbuka ya kwamba nimekuwa nikikusisitiza mara kwa mara, maombi, maombi, maombi ndiyo kitu pekee kitakachokufanya usimame katika changamoto hii ya maisha. Mungu mwenyewe unaweza ukakumbuka aliweka system ya mazungumzo na mwanadamu. Mwanadamu na Mungu wanazungumza kwa njia ya maombi peke yake. Maombi ndiyo njia pekee ambayo mdhambi anaweza kuzungumza na Mungu. Mdhambi anapewa nafasi ya kukiendea kiti cha neema kwa ujasiri, ni kwa kupitia maombi. Kwa nini tunaomba sasa? Mwingine anaweza kujiuliza, kwa nini sasa imempasa mwanadamu kuomba? Iko miito miwili inayomfanya mwanadamu aombe. Mwito wa kwanza ni nafasi ya Mungu. Yeye ni muumbaji, amestahili utukufu, amestahili heshima, ni stahiki yake kukiendea kiti chake cha neema. Mwanadamu aombe kwacho, aombe kwa jina lake, kwa sababu ya position, his position, cheo chake Mungu kimemstahilisha mwanadamu kumwomba. Lakini sababu ya pili ni changamoto za maisha. Changamoto za maisha zinamfanya mwanadamu aombe, kwa sababu dakika moja ulionayo unaweza kudhani uko katika furaha, lakini dakika 5 zijazo hatujui itakuwaje. Lolote linaweza likatokea. Unaweza ukafikwa na msiba, unaweza ukafikwa na jaribu, unaweza ukasingiziwa, unaweza ukakutana na huzuni ya ajabu. Ikiwa hujaweka system ya maombi katika maisha yako, utaanguka. Na ndivyo ninakukumbusha sasa ya kwamba maombi, muombaji ama Mkristo anapoweka system ya uombaji, anatengeneza system ya kwamba changamoto yoyote, jaribu lolote linalompata, analiingiza kwenye system ya maombi. Sio kuingiza maombi kwenye system ya jaribu, hapana. Hapo utakuwa umekosea. Utakumbuka ya kwamba hata kabla ya anguko la mwanadamu, Yesu alikuwa amekwisha kuweka system tayari ya kumkomboa mwanadamu. Mungu hakuanza kutangatanga kuangalia anamkomboaje mwanadamu, hapana. Mwanadamu anapoanguka tayari Mungu amekwisha kuweka system ya kumuinua mwanadamu. Miito miwili hiyo ya maombi inakufanya uombe kila saa, kila mara.
Nakumbuka wakati fulani, wakati nimesafiri sehemu fulani katika nchi za wenzetu, nakumbuka wakati ninaingia ninatoka, tunashuka airport, wakati tunafika mahali ambako wanafanya ukaguzi ili kuingia, sasa tunatakiwa kutoa passport. Tulikuwa wawili na rafiki yangu. Sasa rafiki yangu amepita upande mmoja na mimi nahitaji kumfuata. Bahati mbaya nikasogea mbele ya zile alama ambazo zinakuwa zimewekwa miguu, natakiwa kusimama kusubiri. Nikavuka kama hatua moja. Nikaona yule mtu aliyekuwa anafanya ukaguzi mle ndani ya vile vyumba amesimama kwa hasira, akanifuata, akaanza kuniuliza nini kimekufanya uvuke? Nikaanza kumuomba msamaha. Sasa nilikuwa nimevaa kepu, sijui alifikiria nilikuwa ninawaza nini. Akaanza kufoka, akafoka mpaka nikajiuliza, hivi Mungu angekuwa hana uvumilivu wa namna hii kwa makosa yetu tungeishi? Sasa wakati anazungumza na mimi kwa hasira, ananifukuza kurudi nilikotoka. Ndipo mwenzake ambaye walikuwa wanafanya naye kazi akaniita, akaniambia shida ni nini. Nikampatia passport yangu, akaniambia leta passport, nikampatia passport, akaiangalia, anaangalia kompyuta, ananiangalia usoni, anaangalia kompyuta. Wakati huo nimeloa jasho, ninaomba kwa sababu sikutarajia kama jambo hilo lingekuja, lakini kwa sababu system ya maombi ilikuwepo, nikaendelea maombi, namwambia Mungu fanya kila unaloweza nisije kurudishwa, maana na yenyewe ni fedheha, lakini haikusaidia. Nimetoka pale, akanirudishia pasipoti yangu, kisha akaniambia nenda ofisi za uhamiaji. Pale pale dakika moja haijaisha, naona kuna walinzi wameshanishika, wananipeleka sehemu ya uhamiaji. Nilipofika pale ninaomba, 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 ninakumbuka, ninachokikumbuka tu ni kwamba niliwapatia pasipoti yangu, wakaikagua kwa dakika kama 5. Zote hizo nakuja kugundua kwamba nimesweti kwa sababu nilikuwa naomba, sijui kinachoenda kutokea. Lakini namshukuru Mungu, baada tu ya hapo ya kufanya ukaguzi wakanirudishia passport, kisha wakaniambia unaweza kuendelea. Ninapomaliza ninaona mwili umeroa, lakini ninawaza moja kwa moja kwamba kilichonibeba katika hili ni maombi. Imetupasa kuomba kwa sababu haujui dakika zako 5 zijazo. Maombi yanatengeneza mfumo wa ndani wa kupambana na dhoruba kwa imani. Mfumo wa ndani ambao unakuwepo, ambao ni system ya mwombaji anaitengeneza, kwa sababu mwili wa mwanadamu hauna kinga dhidi ya taabu za duniani. Kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 41 utasoma pamoja na mimi. Biblia inaandika, mwenyewe akajitenga, maana yake ni Yesu, akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Kama Yesu aliomba, mwanaume ambaye amerekodiwa kuwa na nguvu duniani, kati ya wanaume waliowahi kutokea duniani ni Yesu, ndiye anarekodiwa kuwa na nguvu, anaomba, anajitenga kuomba. Wewe vipi? Imekupasa kuomba hata zaidi alichokifanya Yesu, kwa sababu muda wowote unaweza ukaingia majaribuni. Kitabu cha Prayer kilichoandikwa na Mama Ellen G. White katika sura ya kwanza ile inaeleza ya kwamba wakati muombaji anaomba ombi lake kwa uaminifu kwa Bwana, Mungu hutuma malaika zake ama malaika wake ambaye humfundisha namna ya kuomba, humtuliza katika maombi, humuangalizisha kichwa chake kumtazama Mungu na kukitazama kiti cha enzi, na hata zaidi humchagulia maneno ya kuomba ili ombi lake limfikie Yesu kwa ujasiri, na hapo ndipo Yesu hulipokea ombi kana kwamba ni la kwake. Je, una jambo unatamani kulipeleka kwa Bwana? Ndoa yako mwachie Mungu, wewe lala, acha Bwana afanye. Ajira mwachie Mungu, lala, acha Bwana afanye. Uponyaji mwachie Mungu. Kwa namna yoyote, jambo lolote ambalo ni gumu kwako, hakuna jambo Mungu asiloliweza. Na ndiyo maana Yeremia anasema, tazama wewe Bwana Mungu wa wenye mwili, hakuna neno gumu usiloliweza. Huko ndiko kumpa Mungu utukufu. Lala usingizi, acha Bwana ashughulike na mambo yako. Tazama wewe ni Bwana. Tazama wewe ni Bwana, Mungu wa Wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Bwana akubariki.